Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unifuatilie. Iko hivi. Kuna maeneo matatu ambayo kama mtu aliyeokoka lazima apitie. Hizi ni steji tatu ambazo mtu aliyeokoka lazima apitie. Jambo la kwanza ni kuokoka. Kuokoka ni pale unapompokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako. Unamkiri kwa kinywa ya kwamba Bwana ni mwokozi wa maisha yangu, alikufa na kufufuka katika wafu, na siku ya mwisho atakuja kunitwaa, maana yake atanijia kama kanisa, na kwa moyo unaamini. Kwa hiyo ni swala ambalo mtu anahubiriwa Injili, wainjilisti wanaenda wanahubiri Injili, na mtu anakubali, anaamua mwenyewe kwa kinywa chake, kwa moyo wake, kwa dhamira yake ya kwamba nimekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu awe kiongozi wangu, Yesu awe mwalimu wangu, Yesu awe Mungu wangu, awe kila kitu kwangu. Na anaongozwa sala ya toba, tunasema hapo ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa stage ya kwanza ni kuokoka. Huyu mtu ameokoka. Huyu mtu anapookoka, maana yake amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anapokuwa ameokoka, anaingia kanisani, anakwenda kwenye kanisa, anakutana na mafundisho. Sasa hiyo stage ya kwanza anapoiacha ya kuokoka, anapoingia kanisani akaanza kukutana na vitu viwili. Hiyo stage ya pili tunaita stage ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameokoka mtu yule yule, baada ya kuokoka anabidi aingie kwenye stage ya ukombozi. Kwenye stage ya ukombozi kuna vitu viwili vinafanyika. Kitu cha kwanza ni neno la Mungu, maana yake mafundisho, teachings. Anakutana na mafundisho. Lakini kwenye upande huo wa ukombozi anabidi akutane na kitu kinaitwa deliverance, maombezi, kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo stage ya pili anakutana deliverance and teachings. Kwa hiyo lazima akutane na ukombozi wa kuombewa, maombi na maombezi. Hapo hapo akutane na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo stage ya kwanza huyu mtu aliokoka. Stage ya pili anabidi akutane na ukombozi kwa maombi na maombezi, lakini pia na mafundisho. Na ndio maana tuna watu ambao wameokoka. Mtu anaweza akaokoka ameongozwa sala ya toba, lakini ukamkuta bado ana kansa ya kipepo. Unaweza ukamkuta ameongozwa sala ya toba, ndiyo ameokoka, lakini bado ana vifungo vinamtesa. Unaweza ukakuta ameokoka, ndiyo ameokoka, lakini bado kuna malango ya mizimu na mapepo na mateso bado yanamfuatilia. Kwa hiyo huyu mtu anapoingia kanisani, maana yake lazima aingie stage ya pili, ambayo stage ya pili ni kufanyiwa deliverance, ni kufanyia ukombozi kwa njia ya maombi. Lakini pamoja na kufanyiwa ukombozi kwa kufanyiwa maombezi, lazima afanyiwe teachings, mafundisho, akutane na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni stage ya kwanza ya kuokoka. Stage ya pili ni eneo la deliverance and teachings. Na watu wengi sana hapa wamekwama, wameokoka, wamekuwa stage ya kwanza, lakini wameingia makanisani, either wamekutana na makanisani hamna maombi na maombezi, lakini pia hamna neno la kutosha la mafundisho. Wanaingia kanisani wanakutana tu na injili, wanapigwa tu injili, wanaondoka, lakini hawakutani na mafundisho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ninatamani kumsaidia mtu ambaye anajiuliza maswali, inakuwaje mtu ameokoka lakini bado ana vifungo fulani? Ngoja nikukumbushe jambo. Yesu alikwenda kukutana na Lazaro akiwa kabrini. Lazaro alipokuwa kabrini, Yesu anakuja, anamwamsha, anamfufua Lazaro. Lazaro alipofufuliwa, kwa mantiki nyingine, Lazaro akaokolewa kutoka kwenye mauti. Alipookolewa kutoka kwenye mauti, alipotoka nje, Biblia inasema alikuwa amefungwa leso usoni, amefungwa mikononi, amefungwa na miguuni. Biblia inazungumza, Yesu akawaambia akina Martha, ndugu zake, maumbo yake, akina Mariamu, akawaambia enendeni mkamfungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo stage ya kwanza Yesu amefanya, amemuokoa kutoka kwenye mauti. Stage ya pili anahitaji mtu atakayesimama kwa ajili ya kumfungua. Haleluya. Kwa hiyo manake inahitajika mtu anapookoka atoke kwenye kuokoka. Stage ya pili anayoendea ni deliverance and teachings, ukombozi na mafundisho.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Stage ya tatu ni ipi? Stage ya tatu tunaita kumiliki na kutawala. Kumiliki na kutawala. Kwa hiyo mtu aliyeokoka, huyo huyo ameokoka, huyo huyo anatoka kwenye stage ya kuokoka, ameokoka, naenda na wokovu wake, anaingia na kutana na ukombozi pamoja na mafundisho, deliverance and teachings. Akishatoka hapo akaiva, akawa na ukombozi, akapata mafundisho, ndipo sasa anaiendea miliki yake, kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unifuatilie upate.